Toka motoni, kumbe vile anateleza ama kapakwa sabuni. Sorie, sorie, shaurie, shaurie, sorie, sorie, shaurie, shaurie. Mtoto wa juzi jana na leo tayari kwenye video, wazazi ameona kimeo, oh. Amepata tabu, amekosa tabu, adabu hana. Huku mjini nikimwona, kwangu mimi naona aibu, amepana kona kona, dada taratibu tara nasikitika sana, ukimwona anapendeza.
Shikamoo mama.
Marahaba. Ah, Kibena, mbona umerudi kutoka shule? Kuna nini?
Tumeregeshwa nyumbani mama.
Kwa nini umeregeshwa ili hali mimi nilichukua mkopo nikakulipia karo ya mwaka mzima?
Mama, hatujaregeshwa kwa sababu ya karo.
Kwa hivyo ina maana umekosa nidhamu, ndio maana umerudishwa nyumbani.
Mama, sio hivyo.
Sasa itakuwa ni vipi? Ama mimi nimtilie guo mwalimu mkuu wenu?
Kwani wewe mama hujasikia kuwa shule za nchi nzima zimeamrishwa kufungwa kwa amri ya Rais ili kuwapunguzia wanafunzi kuambukizwa kwa sababu ya janga la COVID-19?
Lo, masalale, itakuwaje mimi ilhali nilichukua mkopo mwaka mzima nikakulipia karo? Ama mwalimu mkuu ataturegesha pesa zetu?
Mimi hilo mama silifahamu. Mimi acha niende nikapumzike mama.
Haya.
Eh, da mwatoka tayari?
Oh. Vipi?
Dada ambieni.
Mambo fresh, safi kabisa.
Fresh jamaa.
Kuna bahati ya mtende kumea jangwani.
Kwa nini baba mbona sikuelewi?
Mpe vidonge vyake.
Mimi mwenyewe ndo najiuliza. Ni ndumba hilo la limbwata, ni nyota ama ni talanta ya kuzaliwa nayo?
Da. Da, yani sikuelewi unalenga wapi yani mtemi wako.
Namaanisha yule mtoto wa Bitikali.
Ah. Umaanisha Mauwa.
Baba, yule mtoto mzuri kama malaika. Yaani mwenyewe ukimcheki hivi rangi yake ya dhahabu yule demu. Na ukimcheki macho mzee ya vikombe. Na anapotembea sasa ndo ammaliza, maana mwendo wake wa mikogo yule demu. Yaani kobo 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 kobo.
Yaani mwalipuka kweli yani. Sikizeni jamaa. Riziki ni kama bahati. Alafu unajua nini? Mamake yule mtoto alinipatia dili ya yule mtoto kumpeleka shule.
Kwa hiyo ndo mpango mzima.
Sasa nikwambie nini kaka?
Ah, bana, wewe unakula vyako na ndumba ya baba yako,
Ah, sio hivyo baba. Mimi naambia riski ni kama bahati. Sasa kwambie nini?
Mbwa koko akajileta mwenyewe kinywani mwa chatu.
Na mimi nikaucheza kama Pele hapa. Ah. Sasa alipofika 18 nikakiachilia. Kitu wavuni, yaani kwa kuvuliwa hivi yani. Da.
Lakini sikiza Jack bana. Sikiza. Mimi bana nimemzimia yule Kibena yule. Yule best yake yule.
Umesikia? Umepata. Yaani kisebusebu kiroho kipapo.
lakini ubaya umemtangulia.
Kumbe yote ilikuwa ni hapo eh?
Lakini sikiza bana. Mimi bana yule mtoto nimemzimia, sili silali mazee. Niko hoi mahututi ninavyokuambia. Serious bana.
Ushasema mwanangu. Yaani ushasema, niachie mimi jembe lako alafu utasikizia.
Kwa hiyo utafanya mambo.
Ah, wewe sasa unauliza nini tena?
Kama utafanya mambo basi safi rafiki yangu.
Wewe jamaa cheki tupatane. Unajua nilikuwa niko na dili.
Eh.
Nilikuwa bebe ule nini?
Hapo basi acha sisi tu.
Hapo.
Poa poa mkali.
Kibena dadangu, wewe ni msichana mrembo sana.
Naam.
Haufai kukosa pesa za pads dadangu.
Lakini Mauwa, mimi nitapata wapi hela wakati baba amesimamishwa kazi kwa sababu ya janga la COVID-19?
Ah, usinivunje mbavu kwa hizo sarakasi zako dada. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Haupaswi kujilizaliza kiasi hiki.
Imagine mama alichukua mkopo kwa wanashirika wa mkopo na kunilipia karo ya mwaka mzima. Sasa maofisa walikuwa nyumbani wakadai kudai hela zao na kuchukua vyombo na fanicha za nyumba nzima.
Usijali dadangu. Hakuna msiba uliokosa mwenzie. Lakini usijali. Mimi nitakusaidia na visodo pakiti nzima. Ila next time lazima ujisimamie.
Lakini Mauwa, mimi nitajisimamia kivipi ila hali mimi ni mwanafunzi wa kidato cha pili na hata mlo kwetu umeadimika?
Amka na uache ulimbukeni dada.
Niamke kivipi Mauwa?
Kibena, wewe ni mwanamke mrembo sana. Tena mrembo sana yani. Na mbona wengi wanakumezea mate? Ha? Ama ulioni hili?
Una maana gani Mauwa?
Nitazame mimi kimwana wa kileo. Jack boyfriend yangu ananijali kwa hali na mali na ananipa nitakacho.
Lakini mimi sina marafiki wenye roho njema wa kunisaidia.
Kibena, mbona Fred yupo tayari kukusimamia dadangu? Ha? Ili mradi tu umridhishe. Upo.
Nimridhishe kivipi?
Kila jambo lahitaji ujasiri na kujitolea dadangu. Lazima umliwaze Fred kwa mapenzi moto moto. Sawa?
La haula, hilo mimi sitaliweza. Mwanzo ni kinyume na maadili, sitaliweza kabisa.
Kaa papo mgomba wewe. Kumbe hata ubaba huja kutoka. Haya, peleka ushamba wenu kwenu.
Mauwa, Mauwa, basi naomba zile pads ulizosema utanipa.
Mauwa, naomba unipatie zile pads ulizosema basi. Huku la Fredi hujalishika. Liloshika ni la Mauwa kukupa wewe pads. Haya, twende chumbani nikakupe hizo pads.
Twende Mauwa.
Mke wangu,
Labeki mume wangu.
mimi naona niwahi nikatafute kibarua kidogo.
Sawa, nenda. Lakini ujue kwamba landlord amekuwa hapa muda mchache uliopita.
Huyu landlord ana nini tena?
Wauliza ni kama ushalipa kodi.
Kwani huyu landlord haelewi kwamba mimi nimesimamishwa kazi kwa sababu ya janga la corona?
Mimi ujumbe nimepewa nipeane na ndio huo nishakwambia. Kwa hivyo utajipanga na landlord wako.
Sasa basi, mke wangu, itabidi tuhame kijijini, maana ile balaa la fedha, pesa hakuna.
So mimi uba katu siwezi kwenda ishi kwenu kijijini.
Kwa nini mke wangu?
Kwenu kijijini kuna wachawi kibao. Takiani nikarogo mimi mtoto wa mjini. Utaniacha papa hapa mjini uliponipata. Tumeelewana hapo? Upo?
Jack. Sinipatie baki angalau nikapiga squad rafiki yangu kwa chama.
Mbona una moto hivyo? Sikiliza mwanangu. Mwenye pupa hadiriki kula tamu baba.
Yaani tuliza boli Shemela. Ha? Angalau na sisi tupate kupiga soga kidogo.
Tupige soga.
Sikizeni jamaa. Mimi nataka mpate time. Kwa sababu mimi niko peke yangu hapa, niko solemba kama jua angani.
Ah, Shemela.
Ha?
Usijali. Sawa.
Mhm.
Mbona mpango wako uko jikoni?
Alafu Fred aliniambia azma yako kuwa na Kibena.
Uko jikoni kwa nini? Maanake basi ya vivi ama wapika mawe.
Basi aulize wewe hayo. Mpaka hadi nashangaa vyatokoswa na havipakuliwi. Mpaka alikuwa nashangaa basi huu mpango vipi utafaulu kweli?
Ondoa shaka Kibena, tena usijali kabisa. Mambo mazuri hayataki haraka. Upo babu?
Lakini ujue ngoja ngoja umiza matumbo.
Nalijua hilo. Lakini unajua nini Fred? Mambo mazuri hayataki haraka babu.
Lakini ujue pia ngoja ngoja umiza matumbo.
Nalijua hilo. Lakini unajua nini Fred? Yule nyoka yani tayari ushamwekea mayai pangoni. Lakini naona bado anakaidi kaidi.
Ulimtilia masala na chumvi.
Kwa serious bwana, wewe hapo zetu.
Unajua Maua, maneno mazuri umtoa nyoka pangoni. Na mimi mwenyewe pia sina mkono wa budi.
Sasa yani ushasema kama wanaume 10 hivi.
Alafu huu mtego ukishika Maua.
Nipe babu, nipe.
Naona huu mtego ukishika Maua utapata midera.
Aha. Halo.
Utakula midera. Naona utakula midera na midera mikali.
Aha.
Ama vipi?
Alafu ule mtoto mwenyewe sasa ndio atakula ile midera ya Dubai.
Sure.
Atakula midera na midera na midera. Alafu pia ni atakula na mihela kwa juu. Alafu hiyo sijamaliza.
Aha.
Kando na hiyo
Yeah.
Aha, nipe, nipe, nipe.
atapata bonge la simu.
We, simu.
Simu mlipo mkali.
Ama vipi?
Da, yani ndo ninavyokupendea wewe shemeji yangu. Yani gusa hapo hapo. Lakini nikwambie kitu kimoja shemeji. Mwanamke apigwi kwa magongo, upo. Yapigwa kwa leso za kanga na nyama za ulimi.
Nasikia mwanangu. Yaani mi ongea wewe kiazi. Maana nikisema mi mwogo, watasema mi na mizizi. Lakini mwanangu, nasikia machezo gharama. Machezo gharama.
Kama gharama yuko nyumbani, lakini machezo hata tosha yeye. Machezo hapa hatoshi. Sina nakwambia.
Poa mwanangu, sisi tumekuachia mzigo, acha ingia hapa ndani tupige show alafu tutaonana baadaye ama vipi?
Poa, sawa.
Ah, poa tuzetu.
Unajua kwamba tusipoziba ufa tutajenga ukuta.
Una maana gani Jaffa?
Naona swaiba wako ametumbukia ndani ya bahari ya Luja siku hizi.
Unamaanisha Kibena?
Ndiyo, yani Kibena amekuwa sogora kugawanya orodha kwa mashababi na mashuga dadi.
Mwenzangu, sikio la kufa halisikii dawa. Tena binti yule ashajua moshi wa mdodoki, hasikii la mwadhini wala mteka maji msikitini.
Eh? Basi Waswahili washasema pavumapo palilie, maana ngoma ikilia sana mwisho upasuka.
Kabisa. Mi na mwanaharakati Maliwazo tushaweka juhudi kumkanya, lakini cha kuvunda kina ubani.
Hey, hey, tumwachie Mungu tu.
Haya.
Kibena,
Na mpenzi wangu.
juma lote hili unanifanya nijihisi mwanaume kamili.
Kivipi babe?
Asali ilionionjesha. Sitanifanya nikachunge mzinga.
Mimi ni wako daima dawama, ili mradi tu ahadi uitimize, maana ahadi ni deni.
Hadi ipi babe?
Kila siku nakwambia nikija sikupati. Hata nashukuru leo nimekupata.
Karibu dadangu. Nakwambia siku hizi biashara imenibana, hata sina muda wa kupumzika.
Basi mimi mwenzio, majanga amenipita kimo.
Haya, kwani kuna mapya?
Kwani hujasikia masaibu yalionipata mwenzangu?
Hata sina habari yoyote dadangu.
Maofisa wa shirika la mikopo walikuja kwangu, wakachukua kila kitu hadi fanicha zangu za nyumba.
La haula, kwani ulikuwa umechukua mkopo wa biashara?
Sikuchukua biashara. Haya, bali nilichukua mkopo kumlipia mwanangu Kibena karo mwaka mzima.
Ili hali biashara samaki ikaja ikakwama baada ya wavuvi kufungiwa kuvua ili kuzuia maambukizi haya janga la COVID-19.
Nakwambia korona imezua balaa. Eh? Kama hivi kina Kibena, Mauwa, wanafunzi wote wanasugua nyumbani karibu nusu mwaka sasa.
Basi hiyo isitoshe, mume wangu juzi akaja akafushwa kazi yake ya upishi hotelini. Yaani hivi nikwambiavyo, ndege haziruki angani, watalii hawaingii nchini, yaani balaa moja kwa moja.
Sasa sijui nikufae vipi dadangu.
Mimi ningekomba tu nistiri na pesa akaweze kulipa kodi. Maanake landlord amekuja gushuzi, hasikii la mwadhini wala mchota maji msikitini.
Sawa dadangu, wewe usijali. Kesho asubuhi nipitie, nitakuangalia kitu kidogo.
Asante dadangu. Yaani Mungu akuweke leo na kesho ahera.
Amina dadangu. Asante. Wacha mimi basi nitoke.
Kibena dada yangu,
Na
unajua habari mbaya husambaa kama moto ulioko kwenye nyasi kame.
unalenga wapi maliwazo?
Mbona unaishusha thamani yako kwa kujifanya jamvi ambalo kila mtu hapa mtaani kulikalia?
Hapo sasa wajaribu kurushia ukuni wa siafu, lakini hewala haigongi.
Mwenzangu Kibena, mwanamke thamani yake ni kulitunza umbo lake, lakini kwako wewe thamani yako unaishukisha kwa kufanya wanaume wakushikeshike kama embe la boribo lililoko pale sokoni.
Ni sawa dada, ila jua kuwa mti wenye matunda matamu lazima utapigwa mawe.
Sikiliza Kibena, mbwa akiuma mtu sio ajabu, mtu akiuma mbwa ndo miuja. Upo?
Naona sikuelewi mhenga.
Namaanisha hivi, wewe ni msichana mrembo kama nini, tena mdogo, tena wa kidato cha pili. Iweje leo wafanywa tambara bovu na mashuga dadi, akina Bwana Kiriba na hata mahamali wanaoendesha pikipiki akina Fredi?
Ni kweli dada, lakini hali ya uchumi kwetu ilisambaratika, hasa baba alipofukuzwa kazi kwa sababu ya janga la COVID-19.
Yaani nyinyi kila balaa na mikosi mnasingizia korona, ilhali taasubi ya kike na tamaa zinawasha nyoyo zenu.
Sasa ningefanyaje wakati nishauonja utamu wa asali? Siombi pads, mavazi, vipodozi na hata simu zenye mitandao.
Huo wote ni ushawishi wa Mauwa, na mimi nakwambia tahadhari kabla hujaingia kwenye tanuri la hatari.
Sasa mimi ningefanyaje ila hali ilikuwa imenibana.
Nisikilize kwa makini, unahitajika kwenda katika shirika la Starlight Dreams. Hapo utapata nasaha, utapata visodo, utapata sabuni na utapata chochote utakacho, na utaacha kushawishika na mambo ya wanaume.
Sawa dada.
Baba, baba hujanitendea haki kabisa.
Haki gani? Kwani hivi ni mara yako ya kwanza ya kuogelea katika bahari ya Lulu?
Ndiyo, mara yangu kwanza kulala naye babangu.
Utazoea kama venye umezoea kufanya na Jack.
Daddy.
Nalijua hilo. Kwani mara ngapi wewe na Jack tena mara nyingine ndani ya nyumba yangu?
Lakini dad,
Sikiza, usilaumu moyo wako. Kuna hela ya kutosha nimekuachia chini ya pillow. Just in case you need anything. Nijulishe. Ila mamako asilijue hili kabisa.
but dad, you're wrong. You're my father and we can't do this again.
Tena nakufungulia moyo wangu. Unajua nimekutamani kwa siku nyingi sana. Tangu ulipovunja ungo.
Just stop it.
Second, you're not my blood daughter.
What do you mean?
Wewe si mtoto wangu wa damu. Wewe ni mtoto wangu wa kambo.
Are you serious?
Huo Ni ukweli ulio wazi kama kifo. Wajua, mamako alipotungwa mimba na kurukwa futi 7 na lile basha lake, ndipo nilipoamua kumstiri kwa kumuoa, na ndipo ulipozaliwa wewe.
I can't believe this. Lakini ipo siku. Ipo siku na utakuja kujutia matendo yako. I promise you that.
Afisa, hebu tufafanulie umuhimu wa mkutano huu, maana sisi wengine tunataka kwenda kuponda raha.
Kabla tuanze mkutano wetu, ningeomba kila mmoja avae barakoa yake vizuri kama dadangu hapa Maluwazo.
Yaani una maana hivi, sio?
Ndio.
Lakini dada, tutapumua vipi?
Msijali, mtapumua tu. Kwa majina naitwa Nadia kutoka shirika la kijamii la Starlight Dreams ambalo lengo lake kuu ni kuzikia ndoto za ufanisi wa jamii yetu.
Mimi nalipongeza hilo shirika kwani limewafunza wanafunzi mayatima, watu wenye vipawa vya spoti na hata uigizaji katika shule ya upili ya Starlight.
Asante sana dada kwa kulitambua hilo. Ila nataka mtambue kuwa gonjwa hili la COVID-19 ni la ukweli na ni virusi ambavyo husambazwa kwa kupitia umajimaji wakati mtu anapochemua au kupiga chafya, jasho ama vikamasi.
Hizo ni kasumba za utawala za kufuja pesa na kuziweka kwenye mifuko yao. Maofisa wakubwa kubwa wanachukua hizo pesa wanakimbia nazo, alafu sisi wananchi wa chochole tunasota.
Hayo tuachie serikali na idara za kupambana na ufisadi. Sisi jukumu letu kubwa ni kujikinga, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba.
Labda niulize Ofisa Nadia, ni zipi njia za kujikinga?
Hilo ni swali zuri kabisa. Njia ya kwanza, tunapochemua au kupiga chafya, lazima tujifunike kwa kutumia tishu au kitambaa ili usiambukize jirani yako na au kukuambukiza.
Sisi wengine tukichemua tunatumia hivyo vikamasi kujipakapaka kama mafuta, angalau tuepuke hiyo gharama ya mafuta ya Vaseline.
La haula, sitawahi kukupa mkono wangu.
Yaani siku hizi unajifanya kwa kuwa umepanda bei, umeolewa na huyu kitombo bwana Bosco.
Hata kama
Tuyaache hayo. Njia ya tatu, ni lazima tuoshe mikono yetu mara kwa mara kwa kutumia maji safi na sabuni au sanitizer ili tuweze kuua virusi. Na ya tatu ni tuweke social distance, yaani mita 1 kando.
Hivi unamaanisha wale madada zetu wanaotembea na watu watano watano kila siku wanaweka social distance sawa? Ama mimi pia ni mwathiriwa?
Madada gani hao?
Machangudoa?
Oh.
Ni kweli kuna hatari, lakini kama unajishuku kaka, unaweza tembelea zahanati za serikali ili kujua hali yako ya COVID-19 kwa ada karibu na bure.
Ama ikibidi waende quarantine, angalau mabinti zetu wabaki salama salmini.
Kongole Afisa Nadia kwa kutupa huduma na nasaha bora juu ya afya na korona.
Asante sana dada.
Habari yenu?
Nzuri.
Nzuri bwana Makata, karibu. Msichana mpishe mzee akae.
Asante sana dada. Na sharti mtambue kwamba zaidi ya Wakenya 30,000 wameambukizwa, ili hali milioni 20 ulimwengu mzima, na pia zaidi ya Wakenya 450 wameaga.
Hizo ni puruju tu na propaganda za serikali kututia sisi hofu.
La,
Huo ni ukweli, maanake hata yule nyanyangu yule mzungu bwana alikufa kwa sababu ya COVID-19.
Mbona huko umevaa hiyo barakoa?
Chana hizo story.
La mwisho, na hili naomba mnisikize kwa makini, wamama na wababa, lakini zaidi sana inaenda kwa wababa. Serikali na mashirika ya kijamii yatawatia mbaroni wanaume wote watakaohusika kwa utungaji wa mimba kwa wasichana wadogo.
Kongole ofisa, kama si sasa sasa hivi.
Twende zetu bwana. Hapa hapa tufai, twende Mangweni.
Bwana. Twende zetu bwana.
Ujumbe lakini mshaupata.
Na msisahau kuvaa barakoa na kuwalinda wasichana wadogo dhidi ya mimba za mapema.
Sawa. Tushavaa bana barakoa bana.
Na kama wana ukware.
Bwana.
Na nyinyi wasichana mjichunge, msikubali kabisa mtu awachezee.
Asante sana afisa.
Ni hayo ndugu zangu.
Karibu.
Asante.
Tena niambie dadangu, niko poa. Za kupotea.
Niko
Pia unatoka huku lodge?
ndiyo, nimetoka guest kwa sugar daddy wangu.
Mashallah, mtoto Mantasa umependeza.
Niache niringe, wanasema kuwa raha jipe mwenyewe.
Ponda raha mama, kufa kwaja.
Akina Koi wananionea gele, lakini kama wanachuki wapande juu wakazibe. Mimi sichagui wala sibagui, atakayenizika simjui.
Wakati ni wetu dada, tutamalaki na tutaradadi.
Ushamu ushanitoka mimi, nijilize kitu gani? Na watu wananing'ang'ania, watu na vyao wananing'ang'ania.
Achana nao limbukeni.
Sawa, acha mimi niwahi nyumbani, tutaongea siku nyingine.
Haya.
Mwanangu Mauwa,
Ndio mama.
mbona una huzuni mwanangu?
Walimwengu tu mama.
Mimi ndo mwandani wako mwanangu, nifungulie moyo wako
Dunia inazinge mama. Nahisi kama mbingu zinaniporomokea.
mwanangu Mauwa. Najua nilikuacha upweke mwanangu, huku nikihangaika na biashara yangu ya madera, lakini mimi niko kwa ajili yako mwanangu.
Mama, mambo yaliyonipata ndani ya nyumba hii siwezi kuamini kamwe.
Funguka mwanangu, nifungulie moyo wako, nitasimama na wewe kwa lolote mwanangu.
Mama, baba ali.
Babako ana nini?
Mama, baba ali.
Nini mwanangu?
Mke wangu.
Eh?
Huyu mwanamke uka njia. Ana wanaume mabodaboda amejazana nao huko. Hivi kila bodaboda ni mume wako wewe?
Mauwa.
Lakini baba,
Una wanaume wangapi wewe?
Baba ulinibaka. Ulinilazimisha.
Mume wangu. Mama anaposema ni kweli?
Sikizeni wewe. Kama mtaifunga midomo yenu. Hapa ndani ya nyumba mnahama saa hii. Unasikia vizuri lakini?
Mume wangu. Mume wangu.
Mnahama saa hii.
Sijakubaliana na uchochezi wa Mauwa kabisa. Tafadhali nisamehe.
Lakini mama, ni kweli. Baba alinibaka tena kaniambia mimi si mwanae mama.
We Mauwa, funga bakuli lako na uende chumbani.
Wewe mwanamke.
Lakini mama,
Wewe mwanamke.
Huwezi nivunjia nyumba yangu bwana. Hebu nenda ndani.
Nisikize vizuri. Hata mtoto mwenyewe hujanzalia.
Msamehe mume wangu.
Hivi leo hichi karagosi chako kinakuja hapa kinanitukana, kinatoa nguo mbele uso wako karagosi chako.
Niko chini ya miguu yako mume wangu, msamehe. Msamehe, ni mtoto tu.
Ama niwapatie dakika 5 muhame humu ndani.
Msamehe, msamehe.
Tokeni humu ndani.
Mume wangu. Mume wangu msamehe. Mume wangu.
Mauwa, unajua mama, muda unaenda
Na hutaki kufunguka.
Jack, moyo wangu unavuja matone ya damu.
Kwa nini mpenzi?
Watu niliowaamini wananikana na kunipa kisogo,
Mama, langu ni lako na lako ni la kwangu mimi. Niamini mama.
lakini naona haya kufungua bahasha yangu ya moyo. Jack, hutanisaliti na kuniacha mpweke.
Maua, wewe ndo walangu la waridi, faraja ya moyo wangu. Zaidi, wewe ndo dawa ya kidonda cha mapenzi moyoni mwangu. Hivyo mama, amini kwamba siwezi nikakutupa katika dhiki kama hii.
Jack, nilibakwa.
Ha?
Ndiyo, nilibakwa.
Ulibakwa na nani?
Bosco, babangu ndiye alinibaka.
Huo ndio ukweli bayana.
Maua, hili ni gari la moshi na naona lishafika mwisho wa reli.
Una maana gani mpenzi?
Maua, mimi siwezi kuendelea na safari. Maua, mimi siko tayari kuyalamba matapishi ya baba yako.
Lakini Jack, uliniahidi hutoniacha. Ulisema hutonisaliti Jack.
Maua, kuanzia leo mimi na wewe tuwe baidi kama pamba na moto. Kwa heri.
Jack, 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 hapana.
Niache. Umenituku wewe uniambia vitu vya maana unakuja emu.
Jack, nakwambia kweli Jack. Sana dhambi. Uliniacha kwenye upweke wa baridi.
Mazee, imekuwa kama satfa kukutana na wewe.
Kwani kuna mapya?
Cheki yule Maua ni mkia wa mbuzi.
Haya kivipi tena?
Lile mtoto lilibakwa na babake, afu atakunigandamia kama kupe.
Na hiyo story nilipata tokea kitambo sana. Sikutaka kumwambia.
Basi sikia. Imekuwa kama satfa. Maanake hata mimi pia Kibena ameniambia ana ujauzito wangu.
Ujauzito.
Yaani zee imekulia kwangu pia imekulia kwao bwana.
Ujauzito.
Mimi mruka futi 50.
Hapo umecheza kama Pele hapo.
Mimi mwambia baba nitakula ujana.
Sio, hapo umecheza kama Pele. Yaani sikiliza bwana. Hawa watoto wa kike itabidi tuwablock kwenye mitandao.
Kwani hujaisikia huu msemo wa hit and run?
Bwana.
Hujaisikia?
Kijana.
Hamjaisikia?
Ndio itakuwa.
Hit and run.
Sure. Walianguka na kucha.
Unakimbia.
Sure.
Oh, sasa acha mimi ni
cheki basi usichelewe na bike mwanangu.
Njema.
Haina noma.
Mtindo ni huo huo.
Baadaye
Ah,
cheki uletee bike mapema. Sawa.
Basi hilo ndilo tatizo shina linalokumba wasichana katika kipindi cha corona.
My sister, you know, a problem shared is a half solved. Pamoja tunaweza suluhisha matatizo yanayokumba jamii yetu.
Labda niulize kwa ni zipi shughuli za Starlight Dreams?
Mimi ni afisa katika shirika hili la Starlight na jukumu letu kubwa ni kutimiza ndoto bora za jamii yetu. Pia tunalenga kusaidia wasichana, wanawake dhidi ya dhuluma za kindoa, urithi na ugavi wa mali, Kupatikana kwa elimu bora kwa mayatima na wasiojiweza.
Ala, kumbe mna huduma bora katika jamii yetu.
Ndiyo, pia shirika hili linalenga kuwasaidia walemavu, kuinua vipawa vya spoti, uigizaji na uongozi katika jamii.
Basi nina furaha kushirikiana katika shirika la Starlight Dreams.
Karibu sana Maliwazo. Basi sio hivyo pekee, bali shirika hili la Starlight Dreams linapania kujenga kituo special kwa young mothers, wale wasichana waliotungwa mimba hasa wakati wa COVID-19 na wakati mwingine. Hii ni kwa kuwa itakuwa vigumu sana kwa wengi kurudi tena katika shule zao za awali.
Hiyo ni njia mjarabu kabisa, kwani wasichana wengi wameathirika katika mimba za mapema na wako kwenye njia panda kama vile Maua na Kibena.
Hili itawasaidia.
Majanga hidi yatofanya parapanda za kiyama.
Maana kuna hili janga la corona, janga la ukame wa hela kwa sababu ya kusambaratika kwa uchumi. Haya na huko kutoa mimba kwa wasichana wetu wa shule.
Hata usiseme, mwanangu Kibena amenipasua roho, hata sijui nitaweka wapi uso wangu jambo hili likianza kujulikana.
Wasema we dadangu, huyu Maua ameneka njia panda, hata sijui nimfanyeje.
Kwani mtunga kazi hii huko kwako ni nani?
Nani kama si hawa waendesha pikipiki mtaani? Hana hanani mavi kitambarani.
Yaani wote wawili wameamua kujaza mimba na vijana bodaboda. Walikuwa wanaangalia wapi hawa watoto? Hawa bodaboda hawa watapeleka wapi jamani?
Lakini ipo njia.
Njia gani mwenzangu?
Waona yule nasi wa Fungaro Medical Clinic amenahidi kunisaidia.
Ina maana kwa vya mimba?
Ndiyo, kuepuka hii aibu hapa.
Ishakuwa tabu.
Usilie Maua, maji yaliyomwagika hayazoleki.
Kweli dunia mti mkavu, ukiuegemea utaanguka.
Usiseme hivyo, mtegemee Mola pekee, kwani ndiye mliwaza wanyonge.
Yaani hata babangu ameniruka fotokopi kwa kuitetea ndoa yake kweli.
Maua, haki haizami, ila mnyonge kupata haki mpaka mwenye nguvu apende.
Naye Jack, mwanamume niliyempenda na moyo wangu wote, nikamwachia mwili wangu aufanye apendavyo. Kumbe naye atakuja kunipiga teke kama kapu la ushozi kweli.
Hayo yalikuwa mapenzi ya karata potea. Mapenzi halisi ni baada ya masomo na kwenye utu uzima. Usilie.
Hapana, siwezi kumwamini mtu yoyote leo, roho yangu siwezi.
Niamini mimi basi. Nitatembea na wewe bega kwa bega na katika miba ya moto na bahari ya moto. Niamini Maua. Acha kulia basi.
Hapana, nashindwa mwenzio.
Usilie, yote ni maisha. Yataisha.
Naumia moyo mwenzio,
Basi, basi.
yauma.
Mwenzangu, niambie.
Niko salama kabisa, sina neno.
Kabisa. Lakini umesema una maneno ya kuniambia.
Na maneno mwenzangu, maneno tulionena yamesadifu.
Maneno yapi haya?
Ngoma iliyovuma sana sasa imepasuka.
Koi, hebu fafanua maneno yako.
Waswahili walisema chovya chovya humaliza buyu la asali.
Kweli.
Sasa Kibena na Maua washakuwa mabosi.
We, una maana amepanda vyeo?
Bunduki walizozichezea
Zimewafyatulia risasi.
Ala, kumbe kibe wanacho eh?
Raundi hiyo amelala nacho.
Kweli janga la korona limezua mambo. Mahitaji madogo madogo yamewafanya waingie kwenye tanuri la moto sasa.
Na cha kusikitisha ni kwamba Kibena yuko njia panda.
Kivipi tena? Ama kwa sababu ya ulafi wake?
Mpanda farasi wawili hupasuka msamba. Ujauzito ule hujulikani ni wa Fredi au mzee Sukari Kiriba.
We. Na huyo kungwi wake Maua je?
Huko ndo kasheshe. Manake kuna tetesi Bosco baba wa kambo alimbaka mwanawe.
Makubwa. Lakini kweli dunia haina siri.
Siri ni aliye kaburini, aliye hai ni habari. Haya, twende.
Kizungumkuti hicho. Hey.
Kibena, nimekuambia jitayarishe uende kwa mumeo.
Lakini mama, mimi sitaki kuolewa na mzee Kiriba.
Wakati ulipoingia kwenye mtego wake kwa kukupa vipesa na vizadi vidogo vidogo, mimi nilikuwepo? Nakuuliza, nilikuwepo?
Lakini mama, yapaswa ujue kuwa mzee Kiriba ana mke na watoto wakubwa hata kuniliko.
Hili hukulijua hapo mwanzo kiramba asali, eh? Sasa nisikilize, utavuna ulichopanda na mtoto akililia wembe mpe. Una jengine?
Mama, mimi sitaki kuolewa na mzee Kiriba, sitaki.
Tena kwa taarifa yako, ujue babako mzee Ponda ashapokea mahari yako kutoka kwa mmeo mzee Kiriba, na pia ile pesa ambayo nilikulipia mkopo mwaka mzima kulipia karo ameahidi kuilipa. Kwa hiyo sasa iliyobaki ni wewe ndio kwa mmeo mzee Kiriba.
Lakini mama, hata Fred alihusika kwa jambo hili. Mbona isipewe mzigo huu?
We, tena funga mdomo wako. Usinitajie hicho karagosi chako boda boda mkosa hela. Wapi atakuweka wapi wakati mwenyewe kwa kulala hana?
Mama, kuteleza sio kuanguka. Nataka mimi nikijifungua nirudi shule ili nitimize ndoto yangu ya kuwa daktari.
Subutu. Hiyo hesabu imetoka na ikirudi ina panchari. Upo?
Mama, Maliwazo rafiki yangu uko tayari kunisaidia kupitia shirika lao la Starlight Dreams.
Nimekwambia sio hapa kwangu. Labda kasome huko kwa mmeo mzee Kiriba.
Ofisa Nadia, haya matatizo na majanga hapa Mwambao tutatatua vipi?
Matatizo yapi tena? Ama ni kuhusu hayo mambo ya ndoa na mimba za mapema kwa wasichana wadogo?
Swadakta, tena ufisadi ya ofisi ya chief imekita mizizi.
Maliwazo, hebu nifafanulie zaidi.
Namaanisha wazee na wakazi wa hapa Mwambao wanataka kuandamana dhidi ya Chief Donge ambaye ni mjombako.
Chamno sasa ni nini? Ama ni hiyo kashfa ya kuuza vyakula vya msaada wa kupambana na makali ya korona?
Hilo ni la kwanza. La pili ni kuhusu ndoa za mapema limefumbiwa macho.
Hata mimi mwenyewe nilimtilia guu bwana chifu kwa ofisi yake, lakini kumbe hii haikuwa dawa. Ama kweli sikio la kufa halisikii dawa.
Na nasikia ati zahanati za funga roho imekithiri kuavya mimba kiharamu.
Nilipata fununu kuwa mamake Maua alikuwa na plani ya kufanyia mtoto wake abortion ili kuepukana na aibu ya mmewe Bwana Bosco alimbaka mwanawe wa kambo.
Hizo nazo ni kero za hapa Mwambao.
Tena nilisikia malalamishi mengine ya kuhusu pesa za wazee zilizosambazwa kwenye ofisi za machifu, kumbe hata hazijafikia walengwa.
Ufisadi ni donda sugu hapa Mwambao, lazima utatuliwe.
Kweli.
Ulikuwa unatoroka nini? Kimbia. Unafikiri unaweza ukatoroka serikali?
Fanya na mbio eti.
Kimbia. Tabia mbaya. Sikizeni wakina mama. Unajua lazima sheria ichukue mkondo wake ili kuwalinda watoto wa kike dhidi ya dhuluma za kimapenzi, ndoa za mapema, kubakwa na watu kama hawa.
Lakini afande, Unajua huo Maua nini Jack alihusika kimapenzi na Maua.
Wewe, sisi tumethibitisha kwa DNA. Umeonyesha kwamba wewe ulimbaka mwanao na tena ukamtishia maisha, si ndio?
Mke wangu, mtetee, waambie ukweli hao.
Ukweli gani?
Hauna nafasi hiyo, utajitetea ukiwa mahakamani.
Ni kweli Bwana Bosco, mkeo alikuvumilia sana vya kutosha juu ya hujuma zako kwa mwanawe, lakini sasa umeluma jongoo kwa meno.
Tabia mbaya.
Nenda katafune kalenda jela.
Utakula marago jela.
Ndio.
Mke wangu, yani mke wangu haya. Yaani unanisaliti kama
Nimekuwa na moyo wa chuma mume wangu kuvumilia.
Wewe utatembea ama tukutie chini?
nitatembea.
Twende basi.
Nenda. Mume wangu, umezipata habari?
Habari zipi hizo tena mke wangu?
Shirika la Starlight Dreams likiongozwa na Nadia wamemtia ndani Bosco babake Maua na Chief Donge.
Yaani Nadia anadhubutu kumtia ndani mjomba wake kwa kisingizio cha upiganiaji wa haki za wanawake na jinsia. Kweli shukrani ya punda ni mateke.
Bosco ameshutumiwa kwa kumbaka mwanawe Maua. Naye Chief Donge ameshutumiwa kwa ufisadi na kuruhusu ndoa za mapema kwa wanawake.
La haula, hapa hapa nifai.
Kwa nini tena?
Wajua mwenzio akinyolewa nawe chako kitie maji.
Unamaanisha nini hivyo?
Heri nitoroke wasinipate hapa. Wacha niende mke wangu.
Yaani hizo shida niachia mimi hapa, wenda zako.
Mke wangu, wewe usijali, mimi nitarudi.
Mume wangu.
Siwezi kukaa hapa wajua nishike.
Sasa ndo nishikwe mimi sio?
Usiwe na wasiwasi.
Shakuwa tabu basi.
Mama, nilidhani ukuruba wako na Baba Bosco ulikuwa Zinduna na Ambari.
Mwanangu, nilitafuta stara ya maisha mwanangu, lakini damu ni nzito kuliko maji.
Nilijihisi mpweke sana mama, kama kinda aliyeachwa na mamaye nje akiota msimu wa baridi.
Jamani mwanangu, mapenzi ni bilisi. Tamaa ya maisha bora iliniteka nyara na kusahau jukumu langu la kukulinda mwanangu.
Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa kumuumba Maliwazo, kwani uwepo wake uliokoa maisha yangu sana mama.
Hata yeye ndiye alinipa ushauri mwanangu ili kutembelea kituo cha Starlight Dreams.
Kumbe Starlight Dreams inawajibikia jamii kiasi hiki eh?
Ndiyo, hata afisa Nadia aliniahidi kwamba mwakani anaenda kufungua kituo maalum cha kuwapa elimu young mothers wanaotimba mapema.
Wow. Kongole Starlight Dreams. Idumu zaidi.
Amina mwanangu, hata mimi naiombea.
Amina mama.
Pole mwanangu.
Yeah. Ukimwona anapendeza kama katoka motoni, kumbe vile anateleza kama kapakwa sabuni. Sorie, sorie, shaurie, shaurie, sorie, sorie, shaurie, shaurie. Mtoto wa juzi jana na leo tayari kwenye video, wazazi ameona kimeo, amepata tabu, amekosa tabu, adabu hana. Huku mjini nikimwona, kwangu mimi naona aibu, amepana kona kona, dada taratibu taraha nasikitika sana. Ukimwona anapendeza kama katoka motoni, kumbe vile anateleza kama kapakwa sabuni. Sorie, sorie, shauri,